Lingine, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikupongeze. Juzi kina mama niliwaita pale Tononoka. Nikushukuru sana kwa mchango wako kubwa ambayo umeempower kina mama wa Mombasa. Saizi wanafanya biashara zao zinaendelea kunawiri. Nakushukuru sana. Na hawa CHPs, kina mama oye, kina mama oye, hao walikuwa ni Amizi groups, lakini Mheshimiwa Rais, nafikiri umewaona kina mama, na mimi nakuomba kwa heshima na taadhima, nataka nikuite pale Tononoka ground, niite kina mama wote wa Mombasa, vikundi vyao vyote, ili uje uwafanyie mambo yako mazuri na hao pia waweze kupata maendeleo. Mimi nakupongeza sana, na nataka niulize kina mama wa Mombasa, wapi tutam ya William Samoei Ruto? Nione kwa mikono.
Niwaambie na niweze kuambia wale wanaozungumza vibaya kule nje, maanake siwezi kuwatukana mimi, lakini nataka niwaambie aliyechaguliwa na Mungu hamuwezi mkamzima. Changamwe oye! Mwenyezi Mungu akishamwekea mtu mkono, hata mkadunda mkadara bingu, hamuwezi mkamzibia nyota yake. Juzi niliona pale tulikuwa na mkutano, wakawa wamepangana, wakasema rais yuko, tunataka tumzome Mama Zamzam mbele ya rais. Lakini na mimi leo nasema mimi nawazoma ndani ya Changamwe, natoa pesa za William Samoei Ruto. Kina mama oye! Alafu mimi nimemwambia president, wewe ni president wa Kenya, haufai mkutano kama wa mzee wa mtaa. Mkutano wako lazima mama county nichukue hawa kina mama nikujazie Tononoka, uje umwage mwage mwage pesa za kutoka kule juu. Wangapi mnasema mnataka Ruto aje Tononoka? Nione kwa mikono, Ruto aje mwenyewe. Si tunataka Ruto aje aongee na kina mama Mombasa, aje aongee nao Tononoka. Na si tunasema tunampa two term. Wajua kina mama wakikuahidi wanafanya, si ni kweli? Si tumeahidi Ruto yake ni two term, lakini tunataka aje mwenyewe kina mama tumwambie asante ndani ya Tononoka, si ndio? Kina mama we, kina mama we, wapi kelele ya William Samoei Ruto?
Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mama Zamzam, mimi narudi kwako. Nasikia video yako ya kinafiki ukiambia watu oh, namwambia Ruto wachukua video zangu wakazirusha, wakasema mimi sikupewa pesa. Waliokuzoma wa mama nyo, wewe wamfanya Ruto nzuzu. Mama Zamzam, Ruto si zuzu. Yaani umepanic mpaka wabweka kila mahali, wajijua pesa unkula, sasa watafuta njia ya kujisafisha. Hata ukamwingilia Ruto inbox, Ruto si mtoto. Ruto yuwa kujua wewe ni mwanamke wa aina gani, na hauna kura za kumpa Ruto kwa sababu wamama hawakutaki. Kama unkwenda kupeana pesa zako za ngafu, kapeane pesa za ngafu na udanganye watu wa Changamwe. Ruto hakupi pesa zingine, na wala Ruto hawezi kukuchangia pesa nyingine. Mimi nafurahi sana kama kumbe ulizomwa mpaka wajua kama nilizomwa, na wajua kama video yako yazunguka kila mahali. Sasa mimi nitakwambia, mimi kama mtu wa mkono wa Ruto mashinani, Ruto yuwajua kama we pesa unkula na mumeo na pesa wanawake unayosema kwamba kisha Changamwe mrongo, Jomvu mpea na vikundi vinne na vikundi ilikuwa mvinane aliovichukua. Kisauni umpea na vikundi 14, Likoni umpea na vikundi 12, ambao kila wodi iko na vikundi viwili viwili, na vikundi uliopeana ni vikundi vyako vya mabeste zako, watu wako wa mkono ndio uwapa pesa. Pesa za Mheshimiwa Ruto ulishikwa ni haya wewe mpaka la kuzungumza huna ulipokuwa wazomwa, ukasema ho pesa ninawapa Wamidzi. Wamidzi ndio wafaa kula pesa za Ruto peke yake. Wamidzi hawafai kula pesa za Ruto. Kuna kila kabila hapa Mombasa County pesa kuwapa. Mama Zamzam pesa unkula. Kama umpani kipaka waingia katika inbox ya Mheshimiwa Ruto umwambie ho mimi ni dadako na nitakufa na wewe mnafiki. Ulimshikia Ruto tumbo wewe, ukamwapiza, ukamwambia Ruto atakujeuza kuku. Ulisimama katika majukwaa wewe ukajipiga kifua ukamwita Ruto muizi. Leo mkwa malaika. Na kuuliza Mama Zamzam, leo mkwa malaika? Ama yeye wamwona Mheshimiwa Ruto ni mjinga?
Yuwa kuangalia tu. Na sisi twakucheki tu, hakuna mahali waenda. Sasa hii hata ukamuimba Ruto bado ukatoe speech yako, utafute kura yako, ueleze wananchi, mimi ni pesa ninafanya hivi, nikafanya hivi na ninawaletea nini na nitakuja wafanyia nini. Mkwenda babaika, ho video zangu zilichukuliwa zikazungushwa na mimi ninachukua video nikamtumania Ruto. Unamtumania Ruto inbox kwa sababu wajua pesa ulikula. Unaingia inbox ya Ruto kwa sababu unataka kujisafisha Mama Zamzam, lakini Ruto si stupid. Mimi nazungumza kama presidential coordinator. Mheshimiwa Ruto, ujumbe wangu kufikie. Huyo Mama Zamzam pesa amekula. Akutajie vikundi, wacha kutumana mavideo kwa inbox ya Mheshimiwa Ruto. Muandikie Ruto vikundi vingapi ulipeana pesa na hao machairlady ni wangapi, na kila constituency umpeleka vikundi vingapi. Mtumie Mheshimiwa Ruto namba za simu za hao machairlady kama vafika 100 hivyo vikundi ama kama vafika 50. Wacha kudanganya watu bana, katika majukwaa hamna ajenda, ajenda kutaja watu tu. Na hakuna atakayekosa kukwambia, mimi ndio nitakwambia. Pesa za kina mama ulizopewa na Ruto ulikula. Umepanic mpaka waenda kutoa pesa za ngafu, mpaka umpanic, mpaka bado wazungumzia pesa. Manake ulizomwa vizuri. Muulizomwa mpaka tukasikia raha. Kakosa ajenda, ajenda home mpoteza kiatu. Mimi nilitoka show mapema kwa sababu ilikuwa kuna kazi yangu ninapewa na ikimbilia. Nilikuja mara moja tu pale alafu nikatoka. Mimi hakuna mtu ananizuia kwenda kwenye mkutano wa Ruto mahali popote, na huwa najipanga. Lakini wewe Mama Zamzam ulivyoasidi miliwa kusumbua. Mimi sina cheo chochote. Si lolote si chochote mimi, lakini nakurusha roho na nitakurusha roho. Na mimi madama ndiye niko mtu wa mkono Mombasa County. Na ninaangalia leo Mheshimiwa Ruto alikuja jana, ankuja zake showground. Sikuona viongozi wote wa UDA au nao ndio wengine. Kazi yao kukaa kupiga makelele kwenye mitandao, hawafocus. Mheshimiwa Ruto akija Mombasa wakamtafutia kura, hawana muda. Hawala hawezi kushughulika kama Mheshimiwa Ruto ankuja hapa. Na wao ndio wamepewa makazi, madirekta, sijui madude gani, machama, kila mtu wajua kazi aliyopewa na Ruto. Na hakuna kitu ambacho wafanya. Kwa hiyo Mama Zamzam hautapenda. Mama Zamzam ni one term. Kutoka wataka paka utabweka sana na utafanya wazimu safari hii. Waenda one term. Kila mahali unapoingia umpanic, waelezea venye ulivyofanya, kweli umpanic. Mama Zamzam one term. Ruto hakupi pesa zingine, wala hafanyi mkutano, wala hatokusikiza. Wanawake ndio wapiga kura, si wewe unayepiga kura. Pesa za kina mama umezila 10 million. Ulipata milioni 8, Joe akakuongeza, Abdulswamad akakuongeza na Aroro akakuongeza. Kwa hiyo wa nguruwe utajikaanga na mafuta yako. Mimi kama nakuona, mimi ndiye nitakuvuruga mpaka utapenda wewe. Na mimi sina lolote chochote, lakini nitakuvuruga na utajua mimi kama ni mtu wa Ruto wa mkono. Take it from me. Mama Zamzam one term. Mheshimiwa Ruto, huyo Mama Zamzam ni muizi. Pesa za kina mama amekula. Alikuwa akikuita wewe muizi na yeye ni muizi mkubwa wa pesa za kina mama. Pesa yuwala na bwanake.